Watu wamegawanyika katika Waislamu makundi matatu. Siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, annasu ala thalathati asnaf. As-sinfu al-awwal, grupu ya kwanza, kuna grupu ambayo wameshika ncha moja, kuna na wapili wakashika ncha ya pili, kisha kuna grupu ya tatu imekaa kati na kati, tarafani wa wasat, ncha mbili na kati na kati. Tarafu ya kwanza humul mughalun alladhina ghalaw, ni wale waliopindukia na wakevuka mipaka katika hii siku, ahlul ghulu, wakavuka mipaka wakayafanya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuyafanya. Upande wa pili, hawa ni watu wa tafrit, wameidharau ile siku wakaikosesha hadhi yake. Na kundi la tatu ni wakati na kati, ni ahlus sunna wal jamaa, ahlul i'tidal alladhi anahu Allahu jalla wa ala biqawlihi wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnas. Ahlus sunna wal jamaa wakasimama kati na kati. Ni wapi hawa ambao wamefanya ghulu, wamepinduka mipaka, wamepituka mipaka? Ni wale ambao wameifanya siku ya Ashura ni siku ya misiba, siku ya matam, wakafanya mambo ambayo ni kinyume cha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaifanya siku ya Ashura ni yaumul buka, ni siku ya kulia, waniyaha, na kuomboleza, walatmi alkhududi wa shaqqi aljuyub, na kujipiga makofi kwenye uso wao na kupasua nguo zao, wa isalatu dimai min abdanihim, na kumwaga damu katika miili yao. Wakachukua silaha wakawa wanajipasua pasua katika miili yao. Hadha kulluha mukhalifatun lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yamekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka watoto wadogo arrudha, wale ambao hawaja hata mwezi mmoja wakizaliwa leo tayari, kwa kuonyesha kwamba wanauadhimisha au wanaiadhimisha ile siku, wanachanjwa mpaka watolewe damu. Mtoto mdogo miskin ma yaarif shay, lakini wanamwagwa damu kwa fikra zao ambao shaitani amewaletea, wakaona kwamba hii ndiyo mojawapo wa kuadhimisha siku kama hii. Katika sharia yetu tumekatazwa sisi masala ya mtu kuomboleza, niyaha. Laysa minna man latama alkhudud wa shaqqa aljuyub wa daa bida'wa aljahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza haya, ni katika mambo ya kijahilia. Unapofikwa na msiba unavyotakiwa ni innama wala nabluwannahum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hiyo ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani. Watu wa sampuli ya pili wakaifanya ni siku ya furaha. Hawa ndio wale wa upande wa pili, ncha ya pili, wakafurahikia kwa sababu la tendo lililotokea katika siku ya Ashura, nao ni kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Al-Husayn ibn Ali, sibtu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa raihanatuhu wa sayyidu shababi ahli aljanna ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Mtoto wa Ali ibn Abi Talib Al-Husayn ibn Ali, kwa kuwa aliuliwa siku ile ya Ashura, wakaifanya ni siku ya furaha kwa kufurahikia msiba ulioingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hawa wamekosa wala hawakupatia mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo grupu mbili hizi zote haifai siku ya Ashura kuifanya ni siku ya msiba, wala Muislamu hafai kuifanya ni siku ya furaha, kwa sababu kulitokea siku ya Ashura kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliuliwa dhulma, bila shaka ni msiba mkubwa huu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka limfikie lile ili apate manzila kubwa mbele ya Allahu jalla wa ala, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya wema. Manabii kadhalika waliuliwa, kathiru min al-anbiya qutilu, na kama anavyosema Sheikhul Islam ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimtaka kumnyanyua Al-Hussein amfikishe katika daraja kubwa sana, kwa kuwa amepitia njia ya manabii waliouliwa. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, tukimaliza maneno, wasara ash-shaytanu bisababi maqtali al-Husayn radhiyallahu anhuma yuhdithu lin-nasi bid'atayn. Shaitani kwa kupitia lile tukio la kuuliwa Hussein Akawaletea bid'a mbili watu. Shaitani ameleta bid'a mbili kwa kutokamana na tukio la kuuliwa al-Husayn. Bid'a ya kwanza, bid'atul huzni wan-nawhi yawm Ashura, ni bid'a ya watu kuhuzunika siku ya Ashura, kuvaa nguo nyeusi kuonyesha kwamba ni alama ya msiba, watu kujipiga, kujikata kata, kujitoa midamu mpaka wengine wanakufa. Anasema walatmi alkhududi walatash, mtu anajiweka kiu, hanywi maji. Wa inshadi almarathi, wanasoma mashairi na kuomboleza kutokamana na kifo cha Al-Husayn. Wama yufdhi ilayhi dhalika min sabbi salafi wa la'nihim, siku ya Ashura wameifanya ni siku ya kuwatukana masahaba na kuwalaani, kwa masahaba walimfanyia khiana Al-Husayn ibn Ali. Wa hasha wa kalla. Wa idkhali man la dhanba lahu ma'a dhawi dhunub, na wakabandikwa dhambi la kuuliwa Husaini watu ambao hata hawakuhusika, kina Abu Bakr as-Siddiq na wengineo, kina Umar, kwamba wote ndio waliochangia yale yaliyotokea. Grupu ya pili, bid'a ya pili, ihdathu as-surur, watu wakaifanya ni siku ya furaha, wakataja na wakaziweka hadithi za kutungwa za maudhu' za urongo, wakaonyesha kwamba kuna fadhila ya Muislamu siku ya Ashura kufurahi, kuvaa nguo mpya, kupaka wanja, ukawajifunguka kwa familia yako, ukawapelekea chakula ambacho kwamba kilikuwa hakipikwi, lakini hiyo siku watu wapike, wakaifanya ni siku ya Eid. Akasema hii bid'a, fahadhihi kulluha bid'atun dalala, zote hizi ni bid'a za upotevu. Lam yastahibbahu ahadun min a'immati almuslimin al-arba'a, hakuna hata mmoja katika maimamu wanne tunaowajua ambao wameleta sunna hii, wala ghairuhum, wala wengineo, la hadha wala hadha, sio wale walioifanya ni siku ya msiba wala siku walioifanya siku ya furaha. Kwa hivyo sunna muislamu hii siku ni aifunge. Tukimalizia ndugu zangu katika iman, tunakumbushana juu ya ndugu zetu Waislamu walio katika pembe zote za ardhi ambao wamefikwa na siku ngumu au masiku magumu min al-idtihad wal-adhab. Kwa hivyo katika dua zetu tusisahau kuwakumbuka ndugu zetu Palestine na ndugu zetu wengine katika mashariki al-ardhi wa magharibiha. Allahumma ansur al-ikhwan al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi kulli makan. Allahumma kun lahum 'aunan wa nasira wa muayyidan wa nasira. Allahumma 'alayka bi'a'da'i al-islam fa innahum la yu'jizunak. Allahumma arina fihim 'ajaib qudratik waj'al tadbirahum tadmirahum ya sami'a ad-du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.